Ndugu Sanare Sailep Mollel, Mheshimiwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wa wilaya, ndugu Timothy Ngoe Lengerambi, Mheshimiwa diwani, madiwani wote wawili, diwani wa kata ya Loborsoit na diwani wa tarafa ya Rumremit, mwenyekiti wa halmashauri mstaafu Mzee Peter Tende, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa CCM wa kata, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii, viongozi wa CCM wa matawi yote, viongozi wa Umoja wa Vijana wa CCM wakiongozwa na katibu wa hamasa na chipukizi, pamoja na mwenyekiti wa kata ya Kaskazini kule Shambarai. Hapa ni sikukuu ya maana kuliko mikusanyiko mingi ambayo tunafanya kila siku. Tunakuja hapa kukusanyika kumpongeza mmoja wa watoto wetu kutoka jamii yenu, kutoka kijiji hiki, kutoka boma hili, aliyefanya vizuri na kupata division 1 katika kidato chake cha 4. Lakini kwa kufanya hivyo tunatia hamasa kwa wale wengine wanaosoma katika elimu ya msingi, elimu ya sekondari ya kidato cha 4 na elimu ya sekondari kidato cha 5 na cha 6, kwamba jamii inawahitaji. Ndio maana imethamini mkusanyiko wa leo kuja kumpongeza Yona Zanaki kwa kazi nzuri aliyofanya ya kufaulu na kujiandaa kwenda kidato cha 5 na cha 6. Lakini tumekusanyika pia hapa kwa sababu mtoto wetu Yona Zanaki ana uwezo mkubwa wa akili, anajituma vizuri, lakini ana usikivu hafifu. Kwa hiyo tuna jukumu la kuhakikisha kwamba Yona Zanaki sio tu kwamba atakwenda kidato cha 5 na cha 6, lakini atakwenda kidato cha 5 na cha 6 katika shule nzuri, lakini akiwa na vifaa vya kuongeza usikivu ili aweze kufuatilia masomo yake ya kidato cha 5 na cha 6 kwa namna ambayo mwanafunzi mwingine ambaye ana usikivu wa kawaida naye atafanya, ili aweze kuwa na uwanja uliolingana kwenye ushindani wa masomo yake ya kidato cha 5 na kidato cha 6. Wewe mchungaji, umetuita, tunakushukuru sana. Umetuita kwa jambo la msingi na la maana sana. Sasa niruhusuni kwanza nimpongeze Yona. Yona, nakupongeza mwanangu kwa jitihada ulizofanya. Wengi wamesaidiwa na wazazi wao. Fanya vizuri kama ulivyofanya. Kwa hakika umewaheshimisha wazazi wako, umejiheshimisha wewe mwenyewe. Tunakupongeza mwanangu kwa kujifanya jitihada zote na kuweza kufaulu vizuri sana katika mtihani wako wa kidato cha 4. Lakini jingine, nawapongeza wote mliofanya vizuri, akiwemo rafiki yako. Unaitwa nani mwanangu? Peter. Peter nani? Peter Pasco. Unatokea wapi Peter Pasco? Hapa hapa Remiti. Wana Remiti wawili na umepata division 1 ya point ngapi? 17. Kwa hiyo Yona amekuzidi kwa point 1. Pigeni makofi na mwenzake pia Peter. Hongera, hongera mwanangu. Hongera wanangu. Na anasema ni mhadhiri katika chuo kikuu katika uhandisi wa ndege, ndio ndoto yake. Tumfikishe huko anakotaka. Na nataka nikwambie mwanangu, na mimi nitakushika mkono sawa sawa na baba zako wawili, tutaungana na wewe na baba yako mwingine hapa anaitwa Sanare, tutakushika mkono mpaka ufikie ndoto yako. Tutaungana na wazazi wako, na sisi tutakuwepo tu. Kama siku inatakiwa tuchangie mbuzi, tutachangia. Kama ni dume inachangiwa, kama ni mawazo tutachangia, kama ni kwenda kuweka kifua kidogo cha mbunge upate shule nzuri, nami nitakwenda kupiga kifua ili upate shule nzuri. Na mnikumbushe kabla posti zikitoka tu mimi mwenyewe nitachangia shilingi milioni 1. Sailepu Sanare Sailepu pale tutachangia shilingi milioni 2.5. Kwa hiyo sisi wawili tutatoa milioni 3.5.
Hii haimaanishi mimi nitajitoa. Yaani sisi hatuwezi kujitoa. Safari yote ya Yona tutakuwa pamoja. Kwa hiyo tunataka tubebe huu mzigo mwingine. Kama kununua chombo itakuwa ni milioni 3, kama itakuwa inafika milioni 3 ni ya Yona.
Kwa upande wa mwanangu Yona, kwa changamoto zake, mimi nimeguswa sana namna ambavyo jamii ya Kimasai mnapendana, mnashirikiana vizuri sana. Mimi nitamchangia 100,000.
Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but foolish people despise wisdom and instruction. Nataka niseme harambee hii ya kumwezesha Yona Zanack Alabara Laiser kuweza kuendelea na masomo yake ya kidato cha tano huku akipata kifaa kinachomuongezea usikivu ili aweze kuingia katika uwanja linganifu na wenzake wa kidato cha tano na cha sita. Ukiacha ahadi ya ng'ombe mbalimbali ambazo zimetolewa, mbuzi zilizotolewa na ahadi zingine lukuki, hapa tunamkabidhi milioni 10 itakayomwezesha kuendelea na masomo. Karibu mwanangu, njoo tu hapa mbele na mwenzako simama hapo jirani. Mchungaji simama kushoto. Sasa mchungaji, unaweza kuongoza maombi kidogo ya kuhitimisha zoezi hili na kubariki na hizi fedha ili zitumike kwa kazi iliyokusudiwa.
Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tuko mbele zako kwa ajili ya kumsaidia mwanafunzi Yona kuendelea, Mungu mtakatifu, kuyatimiza malengo yake. Bariki kila mmoja aliyetoa, Mungu mtakatifu, fedha hizi, waliotoa mifugo na kila waliotoa kwa ajili ya maisha yake. Tunaomba Bwana Yesu, weka mkono wako wa thamani na damu ya Yesu inene mema katika jina la Yesu Kristo. Takasa Mungu mtakatifu, hata katika Baba mfalme wa upendo, shughuli zake na maandalizi ya kuendelea. Mungu, tunamficha damuni mwako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo inayonena mema inene kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya masomo yake na hata kufika katika malengo yake anayeyatarajia. Katika jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja aliyefika mahali hapa, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru sana kwa sababu umekuwa mstari ukiendelea kufanya mengi katika ndani ya jamii yetu, lakini pamoja na mzee wetu Sanare amekuwa ni mstari pia katika jamii yetu ya wafugaji. Kwa hiyo nichukue hiyo niwapongeze sana, lakini nichukue nafasi hii pia kusema neno moja kwa niaba ya Mheshimiwa diwani wa kata hii, kwa sababu tumepata ujumbe wake, nafikiri mlishapata kwamba ameshawasilisha, lakini pia tumepata ujumbe wake. Sasa na mimi Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu tumesikia umeongea mengi, na mimi pia nizungumze kwa niaba ya waheshimiwa madiwani kukupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya katika wilaya ya Simanjiro. Kuna mzee mmoja amezungumza hapa kwa kukusisitiza, lakini mimi mwenyewe nashuhudia kwa kujua kabisa umekuwa mstari ukililia ardhi ya wanasimanjiro, hasa wafugaji wa taifa nzima. Kwa hiyo kwa maana hiyo, na sisi kama waheshimiwa madiwani tutaungana mkono kuhakikisha kwamba kwa ile yote ambaye inalenga jamii, inalenga jamii yetu wafugaji, tutaunga mkono Yale yote ambayo tunajua ndio maslahi mapana kwa wafugaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru kwa hilo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuipongeza sana hii familia ambayo imetoka huyu mdogo wangu ambaye ametokea leo, hata hii ambayo imefanyika leo, na tunafarijika sana kwa sababu tunaona wafugaji wetu na jamii yetu, tukiona watoto wetu wanaendelea kupata elimu ya juu kama hii, hata na sisi tutaenda kufarijika kwa sababu tutajua tutaenda mbele zaidi. Mimi mwenyewe nimepata ujumbe kwa Mheshimiwa diwani wa tarafa. Nilikuwa na mimi sipo, lakini nilijitahidi kufika kwa sababu diwani wangu wa tarafa amenialika, lakini kata hii pia ni ya jirani yangu, kwa hiyo lazima nifike. Kwa hiyo lakini pia niwapongeze sana meneja wa CRDB kwa kuungana na kuja kutoa elimu hapa katika wafugaji wetu. Asante.
Mimi naitwa Sanake Alabara, mzazi ya Yona, ambaye kwa siku ya leo imetufurahisha sisi wananchi wote. Namshukuru sana mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka, pamoja wa pili Mula. Namshukuru sana, ndio amekuja kuniwezesha kwa shughuli zangu niliyofanya hapa. La pili, kipekee kwanza namshukuru walimu wa shule ya msingi Ruvu Remiti, na wa pili namshukuru shule ya Mererani Mgutwa waliofaulisha kijana wangu kushika 1 wa 16. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana Yona alitoka Mererani kufaulu kushika 1 wa 16. Nashukuru anatoka wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara. Nashukuru sana wananchi wote, asanteni sana kwa kunisikiliza. Na nashukuru Mheshimiwa mgeni rasmi Christopher Ole Sendeka na Mzee Mula kwa siku ya leo yamepatikana shilingi milioni 10,500,000. Nawashukuru sana kwa sababu kidato cha 5 na 6 takuwa tutamwezesha kijana wangu. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wangu wa Ruvu Remiti pamoja na kata zangu zote jumla na marafiki zangu jirani Ngage. Nawashukuru sana, asanteni sana, Mungu awabariki.